إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, twataraji kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sote tuko katika utulivu na tunaendelea na mihangaiko yetu. Ndugu zangu, tukiendelea na mazungumzo yetu haya ya masuala ya ndoa, wiki hii tutajaribu kuzungumzia ndoa ni kitu gani ili itimie ndoa na ni mambo gani ambayo sisi huwa tunayakosea katika hizi ndoa zetu. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba kwa mujibu wa taratibu na sheria tulizopangiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wanachuoni, ndoa ina mambo matano. Yakishatimia haya mambo matano, hiyo ndoa imeshakamilika. Jambo la kwanza, ndoa atakiwa apatikane mwanamume ambaye ni muoaji. Jambo la pili, anatakiwa apatikane mwanamke ambaye ni muolewaji, na jambo la tatu, anatakiwa apatikane walii, anatakiwa apatikane walii wa mke. Na mawalii wamegawanyika katika grupu ndefu, ambapo walii wa kwanza anayetarajiwa ni mzazi ambaye ni baba. Lazima awepo baba. Kama hayupo basi kutafuatia babu, kama hayupo babu kaka, na mfano wa hayo. Lakini pia kunatakiwa kupatikane mashahidi, takiwa kupatikane mashahidi walau mashahidi wawili wanaume waadilifu, ili ndoa hiyo iwe imekamilika. Lakini na jambo jingine, kwatakiwa kupatikane kauli. Ile suala la mtu kuambiwa kwamba nimekuozesha, nimemuoa, hii ni kitu cha wajibu ambacho kitakiwa kifanyike. Hiyo ndiyo ndoa. Ndoa ikipatikana vitu hivyo, mengine yote yale, kuita shekhe, kutia fatiha, kusoma maulidi, kusoma usamai, kuimba, kwenda veli, kwenda hivi, yote yale ni mambo ambayo sisi wenyewe twajibebeshea mizigo isiyokuwa na sababu. Lakini ndoa, hata barabarani tu ukakutana na mume anayemtaka mtoto wako, ukaitisha mashahidi na ukamuuliza, akaitikia, akakubali, ndoa imeshapita. Hata kule kusoma hutuba ya ndoa si jambo kwamba ni lazima lifanyike, kwamba isipofanyika ile kutakuwa hakuna ndoa. Sasa ndugu zangu, jambo ambalo nataka nilizungumze mimi, kama alivyotuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, na sisi ndio tunatakiwa tupepewe nasaha hizi. Sasa katika jambo ambalo sisi tunalikosea sana katika ndoa zetu ni kuzifanya ndoa kuwa ni ngumu, kuzifanya ndoa kuwa ni balaa, kuzifanya ndoa mtu akiwa sasa mtoto wake aoa au aolewa, hapo mtu asubiri na kufilisika, asubiri na madeni, asubiri na kuharibikiwa. Hivi vitu havipo, hivi vitu havitakiwi, hivi vitu si vizuri. Hata ukitizama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza hivyo, akatuambia aktharu nikaha barka aisaruhunna munna, au kama kala Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ndoa iliyokuwa bora, ndoa iliyokuwa na baraka ni ile ambayo mambo yake yote yatakuwa mepesi, mahari yake madogo, sherehe zake fupi. Kuna mambo ambayo yamewekwa katika ndoa ambayo haya ndiyo sunna, ndiyo mambo yatakiwa yafanyike, lakini vikizidi vitu inakuwa haifai. Hata dini imekataza. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia la yukallifullahu nafsa, nafsi isikalifishwe katika mambo, fanya kwa kadiri ambavyo wewe waweza. Sunna ya ndoa baada ya nikaha ni mwanamume kufanya walima, kwa maana chakula, anaalika jamaa zake wawili watatu, ndugu zake, yametosha. Lakini leo tumekuwa sisi kufanya walima tila harusi imegeuka ni jambo moja kubwa la ajabu. Mtu kama yuko Dar es Salaam, mtu kama yuko Tanga, yuko Mombasa, atakaalike mji mzima.
Ataka akope mpaka hatua ya mwisho, aonekane kwamba yeye amepika biriani iliyokuwa bora, amekodisha holi iliyokuwa nzuri, amefanya hivi, kitu ambacho havifai. Israfu katika dini yetu ni haramu. Kwa hiyo hivi vitu tutakiwa tutahadhari sana. Ukishakuwa mwanamume ameozeshwa pale msikitini, amemaliza au nyumbani, walimatil harusi ni kualika tu ndugu wachache tu ambao watakuwa ni kupata sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake na maswahaba, walima ilikuwa ni kuwalisha watu tende na maji basi. Sasa haya mambo ya mabiriani na kukodisha maholi, mtu na nyumba yako, itisha watu tu nyumbani kwako waje kula tu, watu wachache ametosha. Haya mambo mpaka tukatafute na maholi, tukatafute mji wote tuualike, hivi vitu katika Uislamu hakuna. Lakini hata ukitizama upande wa wanawake, na hapa ndio penye matatizo makubwa. Upande wa wanawake, wanawake wanaruhusiwa kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Bi Aisha, msindikizeni bi harusi wenu kwa maneno mazuri, kwa nyimbo nzuri nyepesi nyepesi. Lakini leo imekuwa sivyo. Leo mwanamke anapoolewa, mtu ambaye mtoto wake wa kike aolewa, huyu afa kabisa. Kwa sababu huyu kwanza mpaka akatafute veli la malaki, akatafute holi la mamilioni, akatafute vyakula 22. Maana itakuwa vipi mimi niwaalike watu niwalishe chakula kimoja? Itakuwaje? Kwatakiwa kuwe na sambusa, kuwe na kababu, kuwe na bajia, kuwe na soda, kuwe na juisi, kuwe. Hivi vitu vyote havifai. Hapa tunaingiza israf haram ndani ya halali. Tunafanya mambo ambayo jambo zuri, jambo la ndoa. Ndoa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Ndoa ni katika sherehe ambazo zinakubalika Kiislamu, lakini tunakwenda kuzitia munkar, tunazitia mambo ambayo hayafai. Ndio maana utakuta ndoa zetu za sasa hivi zimekuwa ni matatizo, kwa sababu kutoka day one, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia istainu ala injairi alhawariji bilkitman fa inna dhi kulli ni'mati mahsud. Mtume asema fanyeni kila njia kuhakikisha mmezificha neema zenu, kwani hakika kila neema wanadamu huifanyia husda. Sasa leo mchukue mtoto wako umwanike mbele za watu, umvalishe manguo ya gharama, tayari kuna watu nyoyo zao zina hasad, zinaona nguo ile aliyevalishwa bi harusi, viatu vile, holi ile aliyepambwa na hivi. Mbali na hapo, kuna na mambo ambayo yanafanyika ambayo hayafai, nayo ni wanawake kukauchi. Utakuta bi harusi wanafanywa vifua vyao viko wazi, bi harusi wanafanywa miguu yao iko wazi, bi harusi wanafanywa nywele zao ziko wazi. Na hao wanaokwenda katika harusi, hawa watu wanaokwenda katika harusi watakwambia, oh, holi ile ni ya wanawake tu. Si kweli shekhe, sisi ndo wanaume wenyewe. Picha za biharusi, mtu ile ikishafanywa harusi, subiri wewe dakika 10 ni nyingi. Watakaokwenda kupiga picha ni wake zetu, na watakaozirusha ni wake zetu, na watakaotuonyesha ni wake zetu. Sasa mambo haya, hakuna holi inaoambiwa kwamba bwana, hii holi watu wote wanaoingia humu ndani simu zao waziweke hapa. Hakuja kuwa na utaratibu huo. Ataondoshwa mtu wa kuchukua video, tamba hakuna kuchukua video, lakini wenye simu watapiga. Halafu isitoshe hata mwanamke mbele ya mwanamke mwenzake ni vipi anavyotakiwa kukaa, si kwamba ajikalia uchi tu. Halafu kuna vitu vinafanyika ambavyo havifai mle ndani. Wanawake wanakwenda mle ndani wanaimba na madisko, wanafanya maharusi yasiyokuwa na kichwa la miguu, wanatia munkari ndani yake, wanatia manyimbo ndani yake. Wengine wanakwenda wamekata makope yao, wamejipamba kupita kiasi, nyusi zao wamezitoa. Yote haya ni mambo ya haramu ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameyakanya. Na wengine hata wanaunganisha nywele zao. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mtume imesema hivi, wamelaaniwa wenye kuunganisha nywele, wamelaaniwa wenye kukata nyusi na mfano hayo. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo inaingizwa haramu katika jambo la halali. Lakini siku hizi kumezuka na mambo ya kitchen party. Kitchen party yametoka wapi katika Uislamu? Eti mwa mtu ukae wewe wataka kuolewa mtoto wako ufanye kitchen party, ualike watu, vije vitangazwe vitu, amepewa kanga 7, friji, si hii ni kutafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kisa cha Nabii Yusuf. Nabii Yusuf kwa kuota tu, ameota tu. Baba yake alimwambia nini? Kwa nini Mungu anatueleza hichi kisa? La taksus ruyaka ala ikhwatik, usiwaeleze ndoto hii ndugu zako. Kwa nini? Fayakiduna kaida, watakufanyia vitimbi.
Sasa ikiwa Nabii Yusuf ndugu zake ambao asiwaeleze ndoto, sisi twenda waeleza watu public, ameletewa friji mbili, ameletewa redio, ameletewa nguo 40, unatarajia nini? Kisha hizi ndoa zitakuwa salama? Kwa hivyo tujaribu sana kuondoa munkar, kuondoa matusi, kuondoa sherehe zisizokuwa na sababu, kuondoa gharama isiyokuwa na sababu katika ndoa zetu, ili tupate salama katika kufanya harusi zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie maneno haya machache yatuingie katika akili zetu. Tuzifanye harusi fupi, tuzifanye harusi zinazokubalika kisheria, tuzifanye harusi ambazo hazina munkar, tuwadhibiti wake zetu. Matatizo tunayo sisi wanaume, wanaume hatuna sauti mbele za wanawake. Ile rijalu qawamuna imekuwa haipo. Waambiwa wewe, hebu nenda huko msikitini kakae, tuachie wenyewe, usitoe hata shilingi yako, tutafanya wenyewe. Haya, hizi ndio lugha zinazotumiwa na wanawake, na sisi tukakubali, tukatoka tukaenda misikitini na tasbihi yetu, subhana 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 subhana. Nini umefukuzwa nyumbani, watu wapiga mangoma tu huko, wewe wajitia subhanallah. Zuia yale, ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambiaje? Mmoja wenu atakapoona munkar auzuie kwa mkono wake, akishindwa aukataze kwa mdomo wake, akishindwa achukie ndani ya moyo wake, na huo ni udhaifu wa imani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa wadhaifu wa imani, atujalie tuwe wenye kuzuia munkar, tuzifanye harusi zetu kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na angalia Sheikh, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyotupenda, ametuletea balaa la corona. Balaa la corona ilikuwa ni wakati mzuri, wale wanaotaka kuoa waoe kwa mambo mazuri, hakuruhusiwi sherehe. Lakini wapo watu katika sisi Waislamu wamezikensel harusi za watoto wao, wamezikensel harusi za madada zao, wamezikensel harusi za makaka zao, kwa sababu hawatopata kuonyesha watu, hawatopata kupiga ngoma. Sasa wasubiri korona ishe ili wao wende wakacheze viuno vizuri. Sasa hawatotaka kufanya. Mwenyezi Mungu awaongoze, awatie tanabui, waone hizo pesa 500,000, 7 milioni, milioni 2 uliokuwa wafanyia, simuozeshe mwanao sasa, chukua hizo pesa mpe akaanzie maisha, wewe wataka uzieke wakawaonyeshe watu. Mwenyezi Mungu atunusuru katika haya. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.